Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwangu mimi nimeona comment yako kwenye ukurasa wa Alikamwe ambaye alikuwa anaandika vitu fulani kuhusiana na Wasafi mara Crown Media, ukamwambia ndugu yangu nataka vita na mtu ambaye
Eh. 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 Hautaweza. Alikamwe bana, kuna vitu alikuwa anaandika, mimi sikujua kama ni comedy. Kwa hiyo nilikuwa naona yuko serious, labda anamshambulia Diamond. Kumbe anafanya comedy. Sasa mimi sikujua, mimi najua Alikamwe ni msemaji wa Yanga, najua vitu akiongea hivi itakuwa ni vitu serious. Kwa hiyo tukawa sasa tumejiandaa sasa kudili naye kwa ile njia ambayo ameichagua yeye. Lakini alinipigia simu akaniambia, Babalevo, mimi najifanya zangu comedy. Nafanya tu utani na vitu kama hivyo. Sasa tunamheshimu Alikamwe. Sisi anatusemea timu yetu Yanga inafanya vizuri na vitu kama hivyo. So tumemwacha aendelee na maisha yake. Lakini kama angekuwa yuko serious, tungemuonesha kwamba Alikamwe, hii njia uliochagua sio. Kule kwenye mpira ni sahihi, kwa sababu unapaweza. Huku kwetu huku kwenye sanaa, muziki wa Lukuga. Lukuga maana yake nawaambieni kila siku. Lukuga maana yake ni upepo mzito, kimbunga. Ndio tafsiri ya neno Lukuga. Kwa Lukuga ikikukuta, Lukuga unaweza hapa tumekaa hapa, ikipita inapita maiki nini mabati, utaenda kukutana wote, mnaenda kukutana kama ni baharini huko huko kwa pamoja. So that is kwa Alikamwe, sina matatizo naye.
Sawa, Babalevo, nina swali kuhusiana na hii issue ya wizi wa nyimbo kwa wasanii.
Yeah. Yeah.
Inasemekana kwamba wasanii wanatumia mabango.
Tatizo nimekuelewa, matatizo sio wasanii wanatumia nguvu zao. Matatizo ni maproducer. Maproducer wanahangaika sana. Nimefanya wimbo wangu, nimeuacha studio, unaufanyia mixing. Kaja msanii mkubwa, unamsikilizisha wa nini? Yaani wa nini unamsikilizisha? Kazi yangu haijatoka. Kwa ukimsikilizisha unatengeneza tamaa, kujitengenezea mazingira uonekane kama umefanya ngoma kali na Babalevo. Mwisho wa siku yule msanii anaeleza tamaa, unapewa hela, unaanza kugeuka. Kwa tatizo hili la wasanii kuibiwa ngoma, kwanza linaanzia kwa maproducer. Pili linaanzia kwa wasanii viherehere, ma underground viherehere. Kuna ma underground wimbo hajatoa, kila akikutana na mtu, emsikiza brother nina ngoma yangu hii, emsikiza brother nina ngoma yangu hii. Mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye matatizo. Ngoma yake inachuja kabla hata haijafanya, mtu anasikiliza anaiba mistari milioni 3, na mtu akishaiba mistari milioni 3 anakuzidi nguvu. Akienda kuitoa, ukija wewe unaonekana kama vile unaparamia, sijui tuseme unaparamia gereza. Huwezi kwenda kokote. Umeona ba, mimi nikwambie tu ukweli, mimi nishawahi kupambana na Diamond kuhusiana na wimbo wangu. Nilionekana nimemsingizia vibaya mno. Juzi hapa ndo akaja kuniambia ile kweli nilikupangua. Juzi. Sasa lakini ile msimu ule ilikuwa kama wala Babalevo, hebu acha chuki zako kwa Diamond bana. Diamond akukwangue wewe kivipi? Lakini juzi hapa tulikaa naye, ni mzee wangu. Kaniambia ndugu yangu, ile nilikuwa sina namna nikakukwarua.
Wimbo gani Baba Levo?
Eh? Eh?
Wimbo gani?
Yeah, ulikuwa unaitwa number 1, nadhani unaukumbuka. My number one, my sweetie, sweetie number one. Ni mkwaruro.
Lakini pia shida nasema ni naniliu ni shida ni wasanii.
Ilikuwa lile.
Mfano msanii unaenda studio na rekodi bure,
Na hiyo mimi ona hiyo shida ilikuwa ni msanii kiherehere kwenda kumsikilizisha Diamond wimbo sijautoa.
lakini marekodi bure, hamna mikataba.
Bwana ndugu yangu brother, umesikia ngoma hii? Naenda kuachia bunduki. Ah, hiyo subiri. Kesho kutwa nikasikia number 1.
Baba Levo, alafu inaonekana kwa Estukizi sasa hivi ndio kuna shida sana kwa sababu lawama zote za wizi wa nyimbo unatokea kwake. Dulla Makabila ilikuwa hivyo hivyo kwa Mpozi.
Ni kwa sababu Estukizi ndio msanii, ndio producer namba 1 Tanzania. Kwa mlundikano wa ngoma kali zote huko pale. Kwa lazima matatizo yatokee pale. Matatizo yatatokea kwa Mofaya atoe hiti. Matatizo yatatokea kwa sehemu kwenye hiti pale ambako watu wanapiga mahiti ndio yatatokea. Hawezi kutokea matatizo sehemu nyingine ya pembeni. So all in all, ndugu zanguni wasanii tunaomba muache wizi. Wasanii wakubwa nendeni kwa wasanii wadogo, waombeni wawaandikie ngoma. Mbona sisi tunakaa na wasanii, ukisikia kangoma kakali unasema aka naomba muandikie msanii wangu. Kwa mfano, baada ya wiki 2 natambulisha msanii wa kike.
Hey, mwingine hey, yule vipi tena?
Yeah. Ni msanii mwingine wa kike, msanii wangu wa kike ambaye nilikuwa naye Colin, aliacha mziki. Sasa mtu akiacha mziki huwezi kujua sababu ni zipi, kwa hiyo ukimuuliza, na akahamia kwao kabisa Morogoro. Umeona bana, kwa hiyo yuko Morogoro kwa baba yake na mama yake. Tumemwacha, tumempa gap aweze kupumzika, kama ataweza kurudi arudi. Lakini soon natambulisha msanii mwingine wa kike, na huyu msanii tayari yashaanza kufanya kazi zake vizuri. Watu wengi wanamfananisha fananisha si na Zuchu, lakini we have something. Tunaenda kumtambulisha kama 7 Media. I'm so happy kuwa CEO wa 7 Media, na atakuwa msanii wa kwanza kusaini mkataba na 7 Records ambayo iko ndani ya 7 Media. Kwa kusema hayo machache, waambieni watu simu ni buku, Simu zinapatikana kwa kitambulisho chako cha NIDA kutoka Mandasi. Thank you. Asanteni sana.
Kevi, chukua vyote Kevi. Chukua nayo.
Sasa jamani,